William Ruto, this is now a sign of surrender. Mimi nilikuwa najua hawa jamaa watakusukuma. Gen Z wamekusukuma, kanisa imekusukuma, hakuna mtu ako kwa side yako isipokuwa wale wenye wana benefit directly from your office, your monies and some goodies. A good number of people in the country wame reject your regime. And not only your regime but yourself, people are against you. Ruto, I can state it categorically. Hivyo venye umeanza kusema hapa, si lazima ukuwe president. Si lazima uende second term. Is a way, yani umeona hii ni kulemewa. Kama hii ndio urais na nilikuja kujiingiza kama mimi William Samoei, basi kuna shida. Imagine, that's why nilikuambia mapema kuwa Uhuru Kenyatta aliadjust fitina isiingie kabla achaguliwe kama second term president. Sasa wewe ulianza kukoroga serikali yako wewe mwenyewe, first term in office, those people elected you to the office, ukawaonyesha madharau, wengine ukawadismiss, wengine ukawafire. I don't know who advised you. Na unaona unaanza kuongelea ukiwa kwa msitu. Si lazima nikae president, si lazima. Next you are going to quit the race. Hiyo ndio naona hapa mahali tunaelekea. Otherwise Matiang'i atakusukuma mpaka kwa kona, wakiwa na Kalonzo, wakiwa na Gachagua, Mama Martha Karua. Ushasikia habari kuwa Maraga anajua ni kambo?
Hii imeenda guys. Hii hakuna ati nini, hii imeenda clean. Na leo nimewaletea serviette watu wa kulia, watu wa emotions. Serviette leo ziko, ndio mseme hatukuwa, we didn't cater to your needs. Nakuuliza aje? Wewe umeona venye kazi imepangwa UDA? Wewe umeona wako mpaka na PowerPoint presentation. Hmm? Kwa aspirants meeting. I've never seen that since I was politically active. And I don't think kuna chama yenye imefanya kitu kama hiyo since Kenya was founded. Wacha tu nikuelezee in case ulikosa. UDA watakuwa na chairman wa polling station kwa each and every polling station in this country. Kwa watu wameanza kujipanga mikakati ya venye watapanga maneno yao come 2027. Hmm? Hawa chairman of course ndio wenye watashughulika na mambo ya agents. Hawa chairman ndio watajua venye mambo zitadistributiwa ndani to the wards, down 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 to the polling stations. Watakuwa na elections. Watakuwa na elections tarehe 7 March. Kwa kila polling station wanachukua watu 20. Watu wangapi? Nasikia Wakikuyu wakisema watu nyokoa, ama mnasemaga aje? Kutakuwa na mtu mmoja wa special interest. Na ni viti ambazo zinagombewa, munawania, si eti unapewa bure, unawania. Special interest moja. Members watakuwa wawili. Sasa sijui kama ni members wa UDA ama ni members wa gani. I'm not sure which members. Farmers. Yaani chama sasa saa hii inachukua mpaka wakulima. Yeah! United Opposition. United Opposition, where are you? You need to be seated on the front row. Ndio mchukue notes. Watakuwa na farmers wangapi? Wangapi? Fire si fire. Professionals. Professionals wangapi? Professionals tangu lini ukasikia wakahusishwa kwa mambo ya chama? But nikwambia hao watu wameangalia, wamekaa chini wakafanya statistics na wakaangalia data. Wakaona professionals wanakuanga wamejitenga na mambo ya politics because hao si ni waamke tu waende wapate kazi, mshahara yao warudi nyumbani. They are not really, wanakuanga na kitu inaitwa voter apathy. They are eligible to vote but they are not really like, hakuna kitu yenye inamsukuma. Leo hii watakuwa full participants wa chama ya UDA. Professionals wangapi nimerudia? Kutakuwa na religious wangapi? Religious leaders wangapi? Nafikiri uko na kitabu yako unafanya hesabu, watu wa United Opposition. Kutakuwa na youth wangapi? Youth wangapi?
Turudi tutoke hapo tuingie kwa watu wa MSMEs. Wangapi? Mama mboga, watu wa bodaboda, bottom up si bottom up, fire si fire. Hey, leo kwanza Professor Kithure Kindiki has really proven to me that he is a true professor. Huyo mtu ametupatia a whole lecture ya 1 hour kasoro dakika ngapi? Alimaliza at exactly 9:57. Hakuwa anasoma mahali, hakukuwa na notes, akona figures. Mahindi in 2022 ilikuwa 44 million bags, in 2023 ikafika sijui 55 million bags, na saa hii tuko 75 million bags. Ni fire si fire? Hey, Kithure, uko mpaka na notes za kupanga lecture, Yeah. Uko na time ya energizer in that one hour, utaki tuboeke sana mpaka unatu energize, Uko na question and answer session within your class. Ah, professor, salute. Na watu by the way wasomeshe watoto. Elimu ni kitu ya maana sana. And that's why nikiona in the education sector kuna a lot of jokes, nashangaa sana. Because education, and Professor Kithure Kindiki, you have proven today. Maswala ya uchumi ya samawati. Halo. Jana tuliona watu ya Loiyangalani wanalazimishwa na bunduki na polisi wapeleke watoto wao shuleni. Can we do a lot of sensitization, by the way? Because in the northern region, literacy levels are very low, way beyond the national average. The national average is around 8.3 hapo. In Marsabit County, literacy levels ziko 2 point. We need to do a lot of advocacy kwa sababu masomo ni kitu ya maana sana. Anyway, wenye wanaenda kugombea viti kwa chama ya UDA, wakati ndio huu. Kutakuwa mpaka na wamama, persons with disability. Yaani the kind of inclusion enye hii chama imeportray leo, na mimi hata si wa UDA by the way, mtu asiseme nina kampeni, mimi si wa UDA, but I am considering because ukiangalia structure venye na wanaipresent vizuri kwa those people are really organized. Hawa watu wameanza kujipanga, na ndio saa hizi watu wa Azimio wameanza kusema huyu ndio atakuwa kiongozi, huyu ndio atakuwa sijui, na saa hii yaani tuko kwa marathon. Hey, Ruto ako kwa lap ya 6 akimaliza ya 10. United Opposition mko ya ngapi? Mko ya ngapi? Kwa hivyo kama ni kusprint, msprint. Kama ni zile shindano zenye athletes wanajidunganga ndio waweze kukimbia, itabidi mtafute hizo sindano.